Yeah, yeah, yeah. Bana da, bana da, what it do, what it does. You know what is it. Mtazamaji wa Lokoma, it's Alan George. As always, nimekuja kukupa story kubwa, story kubwa za siku ambazo zinatamba sasa hivi. You know what it is? Mtano Nita Brother. Hii ni nyimbo ambayo inakwenda na imekwenda sana. Ni nyimbo mpya ya Young D, Young Dar es Salaam, ambayo ameitoa na Cheg Bob, ambayo ngoma kama imeeleweka sana mtaani. Ngoma imekwenda sana, lakini pia mistari yake ndio imesimama. Inaanzia tension yake ya mistari katika ule mstari ambao wanasema alazwe pema Godzilla. As you know, Godzilla ni mwamba ambao ulikuwa unawakilisha Salasala na mwamba ambao ulitamba sana, lakini pia ni rapper ambaye kibongobongo tumemheshimu sana na bado ataendelea kuwa best rapper. So jamaa aka wish that alazwe pema Godzilla, lakini ilipokuja kushtua watu ni pale alipomtaja alazwe pema Stamina, lakini pia alazwe pema mtoto wa moja, yani Young Killer.
R.I.P. Godzilla, R.I.P. Young Killer. Alale pema Stamina. Leo niko na hasira.
Hapo watu kama wakashtuka, mashabiki wamekuja juu sana na kuuliza what's going on. At the same thing pia tumeona video ambayo ina trend leo mitandaoni ya Stamina akisema kwamba Young Killer yupo, Young Killer yupo, anakula bata lake, ameonekana na mzungu mara kibao akitembea, anaenda Ghana, anaenda wapi, na hata watu wakiwa wanamsifia mshikaji kama kapata dodo hivi, mi sijui, lakini wao ndio wamesema. We nipe comment yako katika below hapo na nijue wewe unasemaje. Lakini pia let's go to the headline ambayo ni mume wa Gigy Money au mpenzi anayetoka na Gigy Money sasa hivi kupiga kelele kuhusiana na Lukamba kumwomba msamaha mkewe, lakini hakuomba msamaha kwa pande zote mbili, naye anahitaji msamaha wake. Yaani kwamba kilichotokea katika siku ya listening party ya 4 pale katika ile yachi juzi, kwamba alipocheza na Gigy Money na video zika trend na mpaka Lukamba akakasirikiwa na mke wake na kuomba msamaha. Yeye alichokisema kwamba ameangalia upande wake na ubinafsi, anahitaji na yeye msamaha wake. Wewe pia ni ushauri wako ni nini na unafikiria nini? Mimi nataka comment yako, mimi nataka comment yako, lakini don't forget to like, lakini pia share, usisahau kusubscribe kwa sababu hii ni ya kwanza, nyingine zinakuja nyingi, and you know it, you know it. I'm here with you. Mimi nakupa blessed day, lakini pia nakupa report kwa sababu mimi si snitch, lakini mimi na represent na kusanua na nakupa material yote ambayo unahitaji. It's Alan George na hii ni Lokoma, brandi kubwa kuliko zote. You stay tuned. Ciao for now.